Ya hofu ya kupoteza maisha wakati wa upasuaji wa mabusha na matende imesababisha kuwepo na idadi kubwa ya wagonjwa wa maradhi hayo mkoani Mtwara. Taarifa yake Mohamed Mwaya inaeleza.
Wagonjwa hao wamesema watu wengi wanashindwa kupata huduma ya upasuaji wa matende na mabusha kwa kuhofia kupoteza maisha yao.
Yaani kwa kweli tunanyanyasika. Yaani hata jinsi hata matembezi yetu tunavyotembea inatakiwa ununue shati ambaye sio kwa saizi yako. Ile kama shati ile kama kanzu. Ukishavaa ile shati, yaani ilifika hadi magotini. Unaona? Kwa sababu nini? Huyu mtoto asionekane huko mbele. Maana inakuwa kama mtoto. Unaona? Na kitu kingine, hata kwenye kutembea, usafiri wa kupanda kwa mapikipiki, usafiri kupanda basikeli, huu mzigo unakaa pembeni, wewe unakupa, yaani kama unakuwa kwenye adhabu kubwa sana. Ndio maana sema sasa inakuwa kama nyota ya jaa kwamba serikali kutujali sisi wananchi wake.
Hisi sawa, ukanaona kama nanyanyasika kijinsia. Unaona mtu anavyokutania, si una mpira, si una nini. Unaona mtu, unajua ukiwa na hali ile unatamani uchomee shati, unaona, lakini inakuzuia sasa, inabidi upate shati oversize, yani kama kuna unacho kificha ficha hivi na nini, unaona. Sasa kwa kweli, yani kitu kama kile nilikuwa naumia moyo sana. Nilikuwa naumia moyo sana.
Hayo yamebainika wakati wa madaktari bingwa wa upasuaji wa mabusha na matende wakiwemo mkoani hapa wakati wa uzinduzi wa kambi ya kufanyia upasuaji watu wenye tatizo la ugonjwa huo.
Kutokuja katika matibabu mapema ni mengi sana. La kwanza, unaweza ukapata infection au maambukizi ya bakteria, unaweza ukapata matatizo ya uzazi, unaweza ukapata matatizo ya kijamii, ukaachwa na mkeo kwa sababu huwezi kumudu tena tendo la ndoa.
Ni wakati umefika sasa kwa watu wenye maradhi hayo kuondoa hofu na kujitokeza kupatiwa tiba ili waweze kuendelea na shughuli zao za ulishaji mali kama ilivyokuwa awali. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.